Kwa majina naitwa Sara Pima, ni mkurugenzi wa asasi inaitwa Human Dignity and Environmental Care Foundation HUDEFO. Tupo hapa katika shule ya msingi Makumbusho kwa ajili ya zoezi la kutoa kadi za bima za afya kwa wanafunzi kutoka shule mbalimbali, tukianzia katika zilizopo manispaa ya Kinondoni, lakini Ubungo hadi na Temeke. Hivyo tumejumuika na wanafunzi na wazazi wao ambao wanafunzi hao ndio wanapokea hizi bima za afya. Tunashukuru sana Fanikiwa Microfinance kwa juhudi wanazofanya katika kurudisha kwa jamii. Sisi kama asasi isiyo ya kiserikali tunaipongeza na tunatoa rai kwa sekta makampuni mengine binafsi, lakini sio makampuni tu, lakini na mashirika mengine kushirikiana katika kuleta maendeleo katika taifa letu na kusapoti juhudi za serikali ambazo zinafanywa katika nyanja tofauti tofauti. Leo Fanikiwa wameweza kutoa kadi takribani 50 na sisi HUDEFO tumeweza kuongezea 20 ili kufanikisha zoezi hili la kuhakikisha watoto wanapata elimu, lakini wanakuwa na afya bora, wanaendelea vizuri na tunatimiza kwa pamoja malengo ya maendeleo endelevu. Hivyo basi tunashukuru sana Fanikiwa Microfinance, tunawashukuru wazazi waliojitokeza, lakini tunashukuru shule ya Makumbusho kwa kukubali kuweza kufanyia shughuli hii hapa kwao. Tunaamini kabisa kwa kufanya hivi tunaweza kuongeza nguvu katika mambo mbalimbali au jitihada za serikali katika afya, elimu, lakini usawa, lakini pia na malengo mengine ambayo yanachagiza katika malengo ya maendeleo endelevu. Hivyo tunashukuru sana pia sisi kama HUDEFO kwa kushirikiana nao tumeweza kukamilisha hili zoezi na tunaamini kabisa afya za wanafunzi hao zinaweza kuboreka, na walipokuwa wanashindwa kuweza kuhudhuria hata masomo labda kutokana wameshindwa kupata dawa, wameshindwa kupata matibabu, wataweza kupata kwa urahisi na kuendelea na masomo yao vizuri. Kadi hizi zitatumika kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa hiyo kuanzia sasa hadi kipindi cha mwaka.
Naitwa Grace, natokea Fanikiwa Microfinance, ni mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja na mkuu wa kitengo cha masoko. Tuko hapa kwa niaba ya Fanikiwa Microfinance ambayo imefanya kazi karibu kabisa na HUDEFO kwa ajili ya kugawa kadi za NHIF kwa ajili ya watoto wale wanaohitaji hizi kadi kwa ajili ya kwenda kutibiwa matibabu hospitalini hapa shule ya Makumbusho Primary School. Tunapenda kutoa wito kwa ajili ya makampuni mengine ambayo yanaweza akashirikiana na HUDEFO kama sisi. Kuna uhitaji wa watoto kwenda kutibiwa bila kutumia pesa, na hivyo hawa watoto wataweza kwenda kutibiwa bure wakifika mahospitalini na hivyo kupata huduma sahihi na kwa wakati. Leo tumetoa bima kwa watoto 50 ambao wana uhitaji wa hizi bima, na tunafurahi sana na tumefurahi sana kuona wito wa wazazi walivyokubali wito, na watoto pia wamekuja, tumewaona wamechukua kadi na wamefurahi, wamefurahia huduma, na hivyo tunafurahi, tunapenda kuja kuona tena wakiendelea kutibiwa na kupata matibabu kwa wakati sahihi.
Ni Martha Joshua Kusaga, mimi ni afisa elimu sayansi kimu na afya katika manispaa ya Kinondoni. Kwa zoezi ambalo limefanyika hapa, kwa kweli ni jema na ni zuri. Nitoe wito tu kwa Watanzania, wana Dar es Salaam pamoja na wana Kinondoni, kwa wazazi kujua umuhimu wa hii bima ya afya. Bima ya afya inamsaidia mzazi wakati anapougua au mtoto anapoumwa kutibiwa bila kuhangaika kwamba itakuwaje, kwa sababu bima ya afya inamsaidia kutibiwa wakati wowote ana fedha au hana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, tuone umuhimu wa kuwa na bima ya afya kwa watoto. Mtoto akiwa na afya njema anaweza kujifunza vizuri. Na pamoja na bima ya afya pia chakula. Tujitahidi watoto wapate chakula wakiwa shuleni ili afya zao ziimarike, waweze kujifunza vizuri na waweze kutimiza na kufikia ndoto zao. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Alice Gabriel Mhando. Mimi ninayo furaha kubwa kwa ajili ya Microfinance Company hawa waliojitolea kwa ajili ya kutusaidia sisi wazazi wenye watoto wenye matatizo. Nilikuwa na ushauri kwamba kuna makampuni mengine kama haya ambayo yako ndani ya Tanzania, wangejisikia nao kujitolea, wangewatoa Tanzania wengi ambao Wako kwenye hali ya umaskini ambao hawawezi kuwapatia watoto matibabu au na wenyewe wakajifunza hata namna ya kuwasaidia kwa kuwapatia chakula au mahitaji mengine tofauti na hayo. Mahitaji yako mengi ya kibinadamu ambayo yanahitajika kwa watoto. Binafsi mimi nimefaidika na mpango huu kwa sababu nilikuwa natumia gharama kubwa sana kumtibu mtoto. Mtoto wangu ana matatizo ambayo ni makubwa ambayo anatibiwa katika hospitali kubwa. Wakati mwingine nashindwa kumpatia matibabu, wakati mwingine nashindwa hata kumpatia dawa zingine, lakini kwa mpango huu ambao nimefanikiwa kupata kadi hii, ninatumaini itanisaidia sana katika matibabu ya mtoto na kumpatia mtoto mahitaji mengine. Ile fedha ambayo nilikuwa naitumia kununua dawa, nitakuwa naitumia katika kumpatia mtoto wangu mahitaji mengine.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.